Kutoka nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Hichi unachojionea nyuma yangu ni Watanzania ambao wamefurika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuishuhudia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikienda kutafuta tiketi yake ya kwenda kufuzu michuano ya mataifa huru ya Afrika maarufu kama AFCON ambayo itakayopigwa hapo mwakani 2025 katika nchi ya Morocco. Hichi unachojionea hapa nyuma yangu ni mashabiki mbalimbali wa klabu tofauti tofauti, lakini hapa wameungana kuja kwa ajili ya jambo moja tu la kinchi, jambo la Taifa Stars, jambo ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewaambia ama ametuambia sisi wananchi wake kwamba tuje hapa uwanja wa Benjamin Mkapa pasina kiingilio chochote. Hawa ni mashabiki ambao kila mmoja amekuja kwa namna yake, amekuja kwenye vile anavyoweza. Jezi zilizotambaa hapa ni jezi za Taifa Stars, lakini pia jezi za wananchi wa Tanzania. Yanamaanisha tuko nayo hapa ni moja kati ya mashabiki wa Taifa Stars. Mzangu, tuko vizuri?
Tuko vizuri. Kwenye jambo la kitaifa hatuna masiara kabisa. Unaona jua kali, tumeroga kazini hapa, tumekuja kuangalia tunavyoangamiza watu hapa, tunafuzu moja kwa moja leo.
Umetoroka kazini?
Kazi Taifa Stars kwanza, kazi baadaye. Tunajua nchi ya Mama Samia ina amani, kazi zipo nyingi, tukifukuzwa tutapata kazi. Taifa Stars kwanza.
Bwana, leo ni kwenda kucheza mechi ya maamuzi, mechi ambayo tunahitaji tokeo moja tu la ushindi. Pengine hii wewe kwako unaionaje? Hatuwapi pressure wachezaji wetu?
Mimi kama mimi naona wachezaji watakuwa hawana pressure kwa sababu mimi kadri huyu kocha apewe timu hii Taifa Stars unaiona kabisa inabadilika. Kwa hiyo Taifa Stars sasa hizi mimi ninavyoiona sasa hizi itakuwa ni mwendo wa kugonga watu na ushindi tu. Na ndio kinachoenda kutokea leo. Leo tutakachofanya ni ushindi na Mama Samia furahi na Watanzania wote leo waliojitokeza, na naona leo nawapongeza leo angalau wamehamasika kuja kwa wingi. Sio kama siku zingine wanaweka bure lakini uwanjani hakuna, hawaji. Lakini mimi leo nawapongeza wamekuja kwa wingi hapa kama unavyoona. Leo ni kufuzu tu kudadeki. Yani ubaya ubwela leo.
Bwana, mimi nikutakie bwana kila la heri na tutaonana baadaye.
Kama kawa tutaonana baadaye tukiwa tuna shangwe kubwa.
Rais Samia bwana amewaita hapa kuja kuingia bure kabisa bwana.
Mama hana baya, yani katika huyo mama, katika marais ambao hana baya ni huyo. Yani mimi ningekuwa yani sijui nataka nibadilishe katiba, ningebadilisha katiba Mama Samia aongoze urais mpaka 2040 huko. Mama hana baya. Yani mimi nampenda mama, yani nampenda mama, naombea hata uchaguzi usiwepo, yani au anapitishwa tu. Yani ikifika kipindi juu miaka 5 yani apitishwe tu. Kwa sababu hana baya. Watanzania sisi wana mchezo tuna enjoy. Tarehe 26 Yanga anacheza, hela ya mama ipo unaambiwa. Kwa hiyo hana baya mama, yani Mungu azidi kumpa maisha marefu. Tanzania ina amani, unaona maskari hawa hapo wana amani, hamna mtu anayeleta fujo. Kwa hiyo kama kawaida Tuna enjoy katika nchi ya Mama Samia na leo tutapata furaha kwa mara nyingine.
Okay. Bwana, leo amna hapo ni goli ngapi leo tunashushia leo wagine?
Leo naziona goli mbili leo.
Goli mbili leo. Kama zile za Ethiopia zile.
Tunawapiga zile goli mbili kwenye hili jua kali.
Bwana, tutakutana baada ya dakika 90.
Kama kawa.
Au sio? Bwana, ni wananchi hao wa Tanzania ambao bado napiga nayo story hapa. Bwana, Mungu ibariki Tanzania. Hii stars kwenye paji la uso hapo kuna stars hapo. Imechukua kiasi gani hii? Yaani gharama yake ni kiasi gani mpaka unafanikisha hili jambo lote?
Gharama yake ni kubwa sana. Gharama yake ni kubwa sana. Tunapambana, tunafikisha ujumbe kwa sababu ya timu yetu ya Taifa Stars, ili watu waelewe kwamba tunaipenda Taifa Stars.
Okay. Bwana, ukimwangalia kuanzia juu mpaka chini, maeneo ya kiunoni mpaka mgongoni, huku mgongoni kunasomekaje? Mgongoni kunasema tunaomboleza pamoja Tanzania. Hii ni kutokana na ile ambayo imetokea pale Kariakoo.
Hiyo ni kutokana na ile ajali iliyotokea pale Kariakoo ya gorofa kuporomoka.
Okay.
Hiyo kwa hiyo tuna imani mashabiki. Na imani leo mashabiki wanajitokeza wengi.
Okay.
Kwa hiyo imani yetu wachezaji watufute machozi. Watufute machozi yetu na imani wapambane ili waweze kushinda.
Okay.
Wakishinda sisi tutafurahi. Ndugu zetu wengine wapo mpaka leo wapo chini pale. Kwa hiyo tunawaombea watoke salama. Majeshi yote yanapambana.
Kwenda kufanikisha lile zoezi ili waweze kuwanusuru wale majeruhi ambao wapo pale chini.
Okay.
Yeah.
Mungu ibariki Tanzania, na Mheshimiwa Rais amesema Mungu ibariki Tanzania, wananchi waende wakaingie wakaangalie bure.
Rais ana baya, rais ana baya, anapambana kwa sababu anawapenda wananchi wake, anapambana. Ndio maana akatuambia kiingilio ni nauli yako tu. Yule uwanjani ni free, sehemu yoyote shabiki ambao unahitajika kukaa, utakiwa uje kukaa, lakini siseme waje kukaa. Nasema tuje kushangilia wote kwa pamoja ili tuwasupport wachezaji wetu. Mwanzo mwisho tushangilie ili tuweze kufuzu kwenda Morocco 2025. Ndio hilo tu.
Yaani kikubwa hapa leo wachezaji wasimwangushe mama.
Wachezaji wasimwangushe mama, wachezaji wasiangushe mashabiki wa Tanzania, wasiangushe Tanzania kwa ujumla.
Okay.
Tanzania yote kwa ujumla inaombeleza kwa msiba wa ndugu zetu walio ajali iliyotokea pale Kariakoo. Kwa hiyo sisi wao kupambana kwao na ushindi wao, sisi faraja yetu kwetu sisi mashabiki pamoja na viongozi kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Bwana leo hamna leo Guinea tunamlisha goli ngapi?
Mimi naamini tunaweza kushinda zaidi ya goli mbili. Zaidi ya goli mbili zinaendelea juu. Kwa hiyo kwa tatu, nne hiyo mipango ya na zaidi ya goli mbili tunashinda. Yaani ushindi wetu na furaha yetu. Leo Guinea atatueleza kwa nini kuku akojoi mkojo. Atatueleza.
Hivi kuku akojoagi mkojo?
Mkojo anakojoa wewe usheko na kuku anakojoa mkojo. Ndio atatueleza leo kwa nini kuku akojoi mkojo leo.
Au labda hujawahi kumfumania.
Anakojoa wapi? Wewe ushawahi kumwona kuku anakojoa mkojo?
Kwa hiyo ndio kitakachomkuta Guinea.
Kitakachomkuta Guinea leo kwamba Mkapa kwa Mkapa anapajua atapajua ndio kwa nini kwa anaitwa kwa Mkapa. Benjamin Mkapa Lupaso hiyo. Ndio leo hiyo.
Bwana basi sawa, tukutane baada ya dakika 90.
Ya, kama kawaida hamna ubaya. Elewa, wataelewa tu kwamba hii ni Taifa Stars na hii ni Tanzania. Tanzania ukiingia utaondoka kama walivyoondoka wengine, utaondoka kwa majonzi.
Okay.
Wengine walikuja waliondoka kwa majonzi. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa amani, lakini wataondoka kwa majonzi. Umeelewa? Hii ni Tanzania na hii ni Benjamin William Mkapa Stadium. Hapa hatoki mtu. Kama kawaida.
Bwana fresh.
Sawa sawa.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Taifa Stars ambao wamejitokeza hapa, na kama unavyojionea watu huku wanafurika. Watu huku wanafurika, watu wanakuja kwa kasi kweli kweli. Hivyo unavyojionea ndivyo ambavyo mwitikio wa Mheshimiwa Rais ulivyopokelewa na Watanzania hawa ambao wanakuja hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo nakwambia iwe mvua iwe jua, lakini lazima Guinea atakaa. Nikwambie tu kwamba jua linawaka kweli kweli, na Guinea leo anasema kwamba atapasuka juani. Je, atapasuka juani kama vile tunavyotarajia? Na sisi matarajio yetu ni kwamba tuweze kufuzu michuano hii ya AFCON hapo mwakani ili tuweze kuendelea kuweka rekodi, kwa sababu 2027 sisi tunafuzu moja kwa moja kwa sababu ya uwenyeji wetu wa michuano hiyo. Bwana, mimi naitwa Morris, hizi ni ripoti za Kishamba TV kutoka hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso. Nyuma ya kamera niko na director Moji.